Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kupitia album ya Love Damini ya msanii Burna Boy, track ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana hasa kwa mashabiki wa muziki wa msanii huyu ni single Last Last ambayo ilitoka kabla ya album yenyewe kutoka, na tunaweza kusema hii ni lead single kupitia album hii, na imekuwa ikifanya vizuri sana nje ya Afrika, nazungumzia ulimwenguni kote. Tumekuwa tukiona mapokezi yake akifanya tours kwenye shows kubwa ambazo amekuwa akizifanya, na sio hivyo tu, upande wa chart ya Billboard Hot 100 kuingia na mpaka kufika nafasi ya 63. Na kubwa jingine sasa kwa sasa, ukiachana kuwa upande wa YouTube imekwisha kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 60 kazi hii kwa sasa. Upande wa Spotify imekwisha kufikisha jumla ya streams milioni 100, na hii ni mileage kubwa sana kazi ya kimuziki ndani ya miezi 3 tangu kutoka kwake kuweza kufikia. Na sio hivyo, imekwisha kufikisha units za mauzo 500,000 kwa nchini Marekani, na hivyo itakuwa certified gold, na hii itakuwa sio kazi ya kwanza kwa msanii Burna Boy kupata certification kubwa kwa nchini Marekani, ukiachana hii On The Low, na hii pia inakaa hapa. So hii ndio taarifa nyingine kubwa kwa sasa kuhusiana na kazi ya kimuziki ya Last Last ya msanii Burna Boy, ambayo tunaweza kusema ndo track number 1 inayozingatiwa zaidi ya msanii kutokea Afrika nchini Marekani, Uingereza na sehemu zingine zote ambazo zimekuwa zikiuzingatia muziki wa Afrika kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat. Hii hapa ni SNS Manager.